J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Leo ni Disemba 3, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti ya hapa nyumbani. Leo yameandika nini ikiwa ni Disemba 3 baada ya timu zetu za nyumbani jana zote kuingia dimbani, Simba akiwa kule nchini Botswana ugenini akiambulia pointi 1 baada ya sare ya 0-0. Lakini pia tunaona kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ahly jana nyumbani pia sare ya bao 1-1. Hivyo basi bado mambo magumu sana kule CAF. Vichwa vya habari vya magazeti yote leo yakiangaza hivyo. Leo niko na gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kaa tayari kusikia vichwa vya habari, lakini habari kamili kamata nakala ya magazeti husika. Udhamini mkubwa tunapewa na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupa habari zao. Subscribe kwa rafiki namba 1 nikimaanisha J&R Mtita TV ili uweze kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kupitia hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport siku ya leo Jumapili, kata kiu ya michezo na burudani, kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu Simba Sports Club likisema kwamba kwa Benchika Simba kuna kitu, kwa Benchika Simba kuna kitu, aanza na sare dakika 560 Simba haijawahi tokea, dakika 560 Simba haijawahi tokea, matokeo yakionekana hapo 0-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Yanga Sports Club yajitafuta, Yanga Sports Club yajitafuta, yaibana Al Ahly da, Pacome mtu sana, Pacome mtu sana. Ukurasa wa pili unaonyesha habari kamili, lakini hapo matokeo tukiona ni 1-1 jana kwenye dimba la Benjamin Mkapa, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa kubwa sana, maoni yalikuwa ni mengi sana. Ukipita katika ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii huko utaona, lakini pia kwenye YouTube channel yetu utaona matukio yote ya jana ya uwanjani baada ya mechi. Lakini pia hapa tunaona inasema kwamba habari ya kimataifa, Arsenal mwendo mdundo, Arsenal mwendo mdundo, CEO Mtibwa akalia kutikavu, CEO Mtibwa akalia kutikavu. Ishu ya Onyango Singida ipo hivi, ishu ya Onyango Singida ipo hivi. Tunaona vichwa vya habari ambavyo vinaangaza siku ya leo. Lakini pia ligi kuu Tanzania bara leo Jumapili, Namungo versus Dodoma Jiji saa 11 jioni. Namungo versus Dodoma Jiji saa 11 jioni. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie habari hizo kiundani zaidi siku ya leo katika kiu ya michezo na burudani. Kunako gazeti Nipashe leo hii Jumapili ya Disemba 3, 2023 linasema Simba Yanga mambo magumu CAF, Simba Yanga mambo magumu CAF. Ingawa kila timu ina nafasi, lakini kwa matokeo haya wamejiweka katika habari ambayo inaendelea hapo. Kichwa cha habari ambacho chini kina habari kamili inaonekana hapo. Ingawa kila timu bado ina nafasi, lakini kwa matokeo haya wamejiweka katika habari ambayo inaonyesha inaendelea. Inahusu vilabu vyetu viwili hapa nyumbani, Simba na Dar es Salaam Young Africans jana kuweza kutoa sare. Lakini kwa upande wa gazeti Habari Leo siku hii ya leo, Habari Leo nalo Jumapili ya Disemba 3, 2023 linasema kwamba Yanga Simba ngoma mbichi, Yanga Simba ngoma mbichi. Habari iko hapo, ngoma mbichi ya Afrika, na maana bado kabisa wanajitafuta. Habari picha Clement Mzize akipambana katika mechi ile ya jana. Under 18 bara kuivaa Kenya nusu fainali CECAFA. Chini ya miaka 18 bara kuivaa Kenya nusu fainali CECAFA, habari ambayo inaonekana hapo. Rage aufagilia uongozi wa Karia TFF. Rage aufagilia uongozi wa Karia TFF, habari ambayo inaonekana hapo. Lakini pia habari kuhusu burudani inasema Rosary hakuna uhuru kwenye lebo. Rosary hakuna uhuru kwenye lebo, kurasa 21. Kwa nini kwenye lebo za muziki hakuna uhuru? Habari kamili unaipata katika gazeti Habari Leo siku hii ya leo Disemba 3, 2023. Lakini pia tunaona habari ndogo kabisa kule inasema BMT ya wataka wahitimu Malia wakawe mfano. Okay, ni habari nyingine hii ambayo tunaiona hapo kwenye gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Leo ndivyo hivyo tumemaliza kwenye meza ya magazeti, magazeti machache sana.
Gazeti la michezo Mwanaspoti na magazeti ambayo si ya michezo, kurasa za nyuma za michezo ya burudani tumepita nayo, na gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kamata nakala kamili ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo kiundani zaidi. Mimi naitwa Babu Ali, subscribe kwa rafiki namba 1 ya burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV, uweze kujipatia habari hizo kiundani zaidi. Lakini pia fanya hivi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter. Nenda kule pia kajionee vitu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunaviposti. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule ya sekondari inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ambayo ina mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, walimu ambao wenye weledi na ufanisi katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yote kwa 100%. Na kitu kizuri, wanafunzi wote wanaohitimu kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ya kufaulu kwenda kidato cha 5. Sasa Patmos Secondary School inatoa masomo ya science, biashara na sanaa, na masomo ya ziada ndio nyumbani kwake pale Patmos Secondary School. Tembelea ukurasa wake wa Instagram kwa jina la @PatmosSecondarySchool, lakini pia unaweza kutembelea website ya www.patmos.sc.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya elimu bora. Shule bora ni Patmos Secondary School kutoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?